Anakuja pia mwenyekiti wa kata na kamati yake ya siasa. Hili ndio jukumu la kwenu. Kwa kikiharibika kitu, mmeharibika na nini? Kwa tunataka sisi Chama cha Mapinduzi tumekubaliana na wananchi kuwafanyia kazi nzuri. Hatujakubaliana na wananchi kwamba tutawafanyia vitu vilivyo substandard.
Asante, naitwa Jamhuri Obedi Kidumu, mimi ni afisa elimu ya awali na msingi wilaya ya Mkalama. Kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuleta fedha kiasi cha shilingi milioni 993 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule hii mpya ya Nkindiko Ishenga ambayo ni shule kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Tumepata shule sita kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa miundombinu katika shule zetu kupitia mradi wa Boost, lakini fedha nyingine nyingi zaidi ya bilioni 1.8 kwa ajili ya miundombinu ya shule mbalimbali ikiwemo ni kujenga madarasa, kukamilisha, lakini pia kujenga madarasa ya elimu ya awali.
Naitwa Eliudi Ntogwa Shalua, mwenyekiti wa kijiji cha Ishenga. Tumefurahia kuletewa mradi wa shule ya msingi Ishenga. Tumejenga shule hii kwa muda wa mwezi mmoja na tunampongeza rais wetu kutuletea fedha nyingi hivi. Changamoto tulizokuwa naye katika shule yetu mama ya shule ya msingi Ishenga ina wanafunzi 1335. Sasa mwalimu katika changamoto za ufundishaji wanapata changamoto, ndio maana tukafurahia kuongeza shule ya msingi ya pili.
Masime, nashukuru kujengewa shule, maana shule mama ilikuwa na watoto karibu 2000. Sasa tumetenganishwa, tumejengewa shule mpya, tunafurahia.
Na watoto 2000 darasa moja kwa wanafunzi wangapi?
Darasa moja kama lina wanafunzi 250, 200 kama 70.
Tatizo gani mlikuwa mnapata?
Tatizo ambalo tulikuwa tunapata msongamano, maana wanafunzi hawawezi kupata elimu vizuri kwa sababu ya msongamano kutokaa vizuri.
Umbali wa wanafunzi kutoka nyumbani kuja kwenye shule ulikuwaje?
Umbali sio shida sana. Njoo mwenyekiti kamati ya shule. Mpemba. Twende majina mawili tueleze kwa nini mama kujenga shule. Tatizo lilikuwa ni nini? Majina mawili.
Kwa jina naitwa Jumanne Mpondo, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi. Shida tuliyokuwa tunapata umbali wa watoto, walikuwa wanatoka mbali zaidi katika mikondo kama miwili. Shida ingine msongamano wa watoto ilikuwa 200 na kwenye darasa mwalimu anafika anashindwa kupita hata katikati ya watoto ili awafundishe watoto. Kwa hiyo kwa mmoja mmoja kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu ya wingi. Kwa hiyo baada ya kuweka shule shikizi kidogo, tukawa tunaombaomba sasa ili tujenge upya hii shule ya Nkindiko.
Asante.